Ikiwa ni muda mchache ambapo Diamond Platnumz amejitolea kiasi cha kusaidia kulipa kodi au amesema kwamba atachangia kulipa kodi ya pango kwa kaya 500 nchini kwa ajili ya kupunguza makali ya kiuchumi kwa Tanzania juu ya mapambano ya virusi vya korona. Jambo hilo limeibua mambo mengi sana. Yes, mshikaji wake Diamond, rafiki yake wa karibu sana Haji Manara, ambaye mara nyingi haishiwi kwa vituko, na amefunguka maneno mazito sana kwa kumpongoza Diamond Platnumz kwa kujitolea kiasi hicho na kusema kwa dhima yake hiyo sijawahi kujuta kuwa na ushikaji na Diamond Platnumz. Wapo wabishi watasema mbona umetangaza? Hii ni kwa ajili ya kuwa-inspire wengine waliojaliwa kidogo kwa tazama wenzao. Haji Manara amesema kwamba hajawahi kujuta hata siku moja kuwa na mshikaji kama Diamond Platnumz kutokana na sifa zake kuwa nzuri, sifa zake kutukuka. Lakini Manara pia sasa ameongea jambo zito sana lingine baada ya kumsifia Diamond kwamba amefanya jambo zito kwa Tanzania. Lingine amesema Diamond aoe sasa, Mungu atamuongezea ile mbaya, na kwa sasa bado kitu kimoja tu. Yes, ye Diamond ameambiwa bado kitu kimoja, akifanya hivyo basi peponi watakaa naye inshallah. Amemwambia Diamond aoe, yani Diamond akishaoa kutokana na roho yake kuwa nzuri, basi kwa namna moja au nyingine ana uwezekano wa kwenda mbinguni kutokana na kuwa na roho safi. Muda huo huo Babu Tale naye akusita kuongea maneno fulani hivi yanahusiana na hizo mamilioni mamilioni kadhaa ya kusaidia nyumba 500. Babu Tale amesema kwamba yes, Diamond kwa namna moja au nyingine inabidi akumbuke pia mitaa anayoishi huko Morogoro. Kumbuka kwamba Morogoro pia kuna wahitaji wengi sana ambao pia wameathirika kwa namna moja au nyingine, wameshindwa kufanya kazi, wameshindwa kufanya shughuli zao kutokana na janga hili zito. Lakini kuna watu wengi sana bwana wamezimendea sana hizo milioni 500. Yes, kuna vijana wengi sana ambao wamepanga nyumba za 100,000, 200,000, wameshindwa kulipa kodi kutokana na matatizo hapa na pale, na wenyewe wanataka hizo milioni 500. Kuna watu, yes, Diamond pia ametweet akisema kijana hauna familia, unakaa chumba cha milioni cha 150,000 kwa mwezi na unataka Diamond Platnumz akulipie kodi. Seriously. Kwa hiyo Diamond pia amewakatisha tamaa watu wale ambao wanataka kulipiwa kodi huku wakijua kwamba kwa namna moja au nyingine, yes, bado ni vijana na wana nguvu, wanaweza wakajitegemea, wanaweza wakapambana. Yes, Diamond ameendelea kusema kwamba kuna wamama na wababa wanaishi na familia wanalipa 10,000 hadi 15,000 kwa mwezi na bado inawapiga chenga. Utakuta kodi inaisha, anaanza kumkimbia mwenye nyumba. Hela ya mahitaji nyumbani inakuwa mtihani, na kazi za baba zetu na mama zetu mnazozijua sio za kuingiza kipato kizuri. Kutokana na umri huo hawawezi kufanya kazi nzito. Basi kumbe pesa za Diamond kwa namna moja au nyingine zitawakuta wale wazee wetu ambao wanashindwa kabisa kufanya shughuli, ambao hawana pesa na wanasota na wako katika mazingira magumu kwenye nyumba za kupanga. It's me Golden Voice, and once again you are watching Bongo Connect.